Sasa vipi? Mambo gani sasa?
Ndugu yangu, samahani sana. Umeona kuna nilipotoka huko? Nimekutana na jitu si chawi si jini, yani alieleweki. Yaani kilitokea tu ghafla. Nisamehe bure tu ndugu yangu.
Sasa mzee utakuja umize watu babu.
Nisamehe, nisamehe bure tu ndugu yangu. Nisamehe.
Nisikize. Kuwa makini. Sawa? Umeona ulikuwa unaharibu mazingira yangu sasa hapa. Mambo gani sasa? Huwa unakuwa makini mzee ukiwa unakimbia. Mfano ungeangusha simu yangu hapa. Kuwa makini. Sawa? Kuwa makini unapokuwa unakimbia kimbia ovyo, sawa? Unaweza mwenda wazimu.
Wewe. Mbona unakimbia matatizo ambayo umeyatafuta wewe mwenyewe? Ikiwa mwanzo ulifanya kwa kujiamini sana, ukiwa wewe na ndugu yako. Vipi leo unahangaika kama mbwa uliyekosa mtaa wa kukaa?
Wewe ni nani mpaka unaniuliza hivi?
Oya, oya. Uwe mbwa, nani hakanda unatini? Unaditi hambo ambayo nankunda tobonda mwana hapo ndani hadi hapo unaditi hambo. Udindi. Wengi wanapenda kuniita King, mwana wa Mazinde, unosogoja mix bayasi. Kwa jina maarufu wananiita kama mkono wa Guzo, mfalme nisiyekuwa na kipingamizi. Lakini nina akili kuliko unavyojua wewe, kwenye kiza na kwenye mwanga. Najua mpaka lilokusibu. Na washagali akateleza.
Mixx by Yas.
Ehe, ndugu yangu, kabla sijasahau bana, ndugu yangu, nimepata mjimama huo, nimepata mshangazi, so poa kwa DC. Huo mjimama nilioupata umeniambia unataka unilee. Unajua ndugu yangu, oh, Lamu, mimi nakutafutaga tafutaga kila siku sikuoni, ila leo ndo nimekuona. Mimi mzee nakuelewa, nataka nikufungie ndani, sitaki uzurule zurule upate pate kupauka. Mimi nataka mtoto wewe uive. Ah. Si unajua ndugu yako mimi tena kwa wachumba ninavyokuambia, mshangazi umekuja wenyewe, unataka unilee unifungie ndani. Mimi nikamwambia freshi. Oya baba, hatari. Bonge la jitu jeupe. Ndio niagele.
Lamu, mnisikilize kwanza. Unajua unaongea lakini mimi akili yangu haipo kabisa hapa. Mimi na maswali makubwa sana ambayo yananikuta. Hivi ninavyoongea na wewe, nilikutana na swaibu hilo. Kuna mdada alinitokea mimi na kunitisha sana, nikakimbia. Kipindi nakimbia, nafika mbele, nakutana na mshikaji fulani hivi ana vidredi, akanisimamisha. Akaniongelea maneno ambayo sikumuelewa hata kidogo. Nachokumbuka tu alinitajia jina lake, anajiita Mzidole, sijui Mixx by Yas, akawasha gari akateleza. Ya, ndo nakumbuka alikuwa anajiita jina kama hilo. Sasa nashindwa kuelewa maruerue yanatokana na nini. Ila huyo mdada ambaye alontokea, yani sura yake kama sio ngeni, japo nashindwa kumface vizuri kwa sababu anakuja tu ile vup na kitu ambacho kimetokea nizaliwe mwanangu. Mimi nataka kumuona mjusi tu kayayuka, sijawahi. Sembuse mtu ananitokea mimi live, naonaga tu kwenye mamovie.
Yaani ndugu yangu wewe ndo nakuonaga mshamba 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 wa mwisho. Hivi wewe ndugu yangu akumkimbia mwanamke wewe? Sisi unajua kabisa katika hangaika hangaika zetu wenyewe anasema hangai hangai, tunahangaikia machumba, wachumba, mademu. Leo hii mtoto anakuja mwenyewe anajileta, unamkimbia. Ah, ndugu yangu Alfa, mbona unaniangusha ndugu yangu? Mtoto kajileta mwenyewe, wewe tena unachimbua mibio, unamkimbia demu. Yaani demu wewe tena wakumkimbia ndugu yangu. Mimi nakuhadisia stori zangu hapa za mshangazi na kutia hamasa na wewe ndugu yangu upate mchumba na wewe akufungie ndani. Kumbe mchumba unapata alafu unamkimbia. Ah, we baba bure wewe mwanangu wewe. Mara nimekutana na mtu sijui ana vidredi sijui nini, huyu atakuibia huyo demu. Huyo kashamuona mwenzio, kashamuelewa na ujinga wako huo, atambeba mchumba huyo. Acha upumbavu.
Unajua siku zote mlandizi huwa anasahau, lakini sio mtupi wa maganda. Na utamu wa ngoma uingie ucheze. Si amenikuta mimi, ndio maana nachukulia rahisi rahisi. Ila siku atapokukuta wewe ndio utajua sasa kama huo muda wa kukaa kwanza kuzungumzia mishangazi kama utaupata.
Peleka mbele kona hau zako na hizo mesali za kizamani. Sasa hivi waone tunateleza tu humu tu. Wewe una wivu mwanangu, mimi nakujua toka zamani wewe. Nimekwambia nimepata mshangazi, unataka unifungie ndani, basi wewe tena inakukorokwicha na wewe tena unataka si ufungiwe.
Mzidore, nakuonya, kaa mbali na matatizo yasiyokuhusu.
Oe mbwa, nani hakanda unatina? Najua kuwa walikukosea kwa kiasi kikubwa mno, na ndio maana unataka kuwaadhibu, lakini kuna namna mzuri ya kuweza kulisuluhisha hili na sio kutaka kufanya unachokifanya. Hiyo sio njia nzuri ya kuweza kupata haki. Zile ni nafsi huru bado, zina uwezo wa kutubu makosa yao na kuweza kukiri kile ambacho walikuwa wamekufanyia, kuliko kuwaadhibu na kuzitesa nafsi zao. Na nikiwa nimebarikiwa kipaji cha kuweza kulizuia hili, basi sitoruhusu uzizuru nafsi za watu wasiokuwa na hatia tena. Wembwa, nani hakanda unatina? Na ujua uwezo wako, naijua nafsi yako, naijua roho yako. Ungalitana ni oya. Etan elkrafses eldan yo ekfe numen usurus wepadrop. On fire menken metas.
Ndugu yangu, kuanzia leo hii mimi na wewe ni maadui rasmi, na kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na huu ndo utakuwa mwisho wake. Na kama una kumbukumbu vizuri, kwenye uwanja huu urafiki wetu ndo ulipoanzia, na leo hii urafiki wetu utaishia hapa.
Unajua nimejaribu kukusikiliza kwa makini sana, lakini bado sijakuelewa. Yaani kila nikikuchanganua nashindwa kutafakari hayo maneno ambayo unaongea. Hivi haya maneno yanatoka kweli kwenye kinywa chako? Alafu Lamu, mimi naye tumeishi miaka mingi sana. Mbona tujai kuwa na tofauti wowote? Na kama linatokea tatizo, kwanza unaniambia, alafu ndo nilisikilize kwanza. Kama ninapaswa kuongea hicho ulichokiongea ni sawa, lakini sasa unakuja tu na kurupuka unaanza kuongea mambo ya kijinga kama hayo. Mbona umebadilika sana wewe?
Nikiongea sana naona kama utanizoea.
Kamwe.
Ndugu yangu, mbona tunastuana kama hivi? Shida nini?
Ndugu yangu, nimelala hapa nimeota ndoto moja ya ajabu sana. Uwezi amini nimeota nipo mimi na wewe uwanjani. Alafu tena kwanza ulikuwa umevaa hivi hivi. Unaniambia sio maneno gani? Oh, mimi sitaki kuanzia sasa hivi tuwe marafiki. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe ni maadui rasmi. Alafu cha kushangaza kanipiga na madude ya moto. Yaani akishirikina shirikina ile ndugu yangu.
Hebu ngoja kwanza. Hizo ndoto za mchana hizo. Hizo ndoto za mchana. Na mara nyingi ndoto za mchana zinakuwaga ndoto za umaskini. Sasa wewe umaskini unakunyemelea kabisa ndugu yangu. Utakuwa maskini wa kutupwa wewe.
Tatizo lako wewe, vitu vyangu mimi hutaki kabisa kuvifuatilia. Yaani hutaki kabisa kunielewaga. Kwa sababu jana tu limenikuta tukio. Nikaja nikakuelezea. Ukalipuuzia. Leo tena nimepatwa na tatizo na kuelezea pia unalipuuzia. Maana yake sasa hivi hujali kabisa kuhusu mimi.
Hiyo unachekesha sana ndugu yangu. Wewe unaanza kuvuta bange? Unavuta bange sasa hivi? Bange acha, bange mbaya ndugu yangu, usivute bange. Bange wenyewe kina Lucky Dube huko, kina Bob Marley, watu wenye minywele mirefu. Wewe una nywele mbili unavutaje bange ndugu yangu? Bange uziwezi, acha bange.
Sasa.
Ram. Vipi, mbona unaonekana kwa mazingira haya pia unaonekana kama vile haupo sawa?
Ndugu yangu, sishua kidogo nikwambie.
Okay, sawa. Labda nikusikilize vizuri. Shida ni nini?
Ndugu yangu, na matatizo makubwa. Huko nilipotoka sio kwema kabisa, sio kwema, sio kwema. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Alpha. Nilikuwa nyumbani kwake, tumekaa tunapiga piga story, ananihadisia kwamba alikuwa amelala na ameota kuwa tunavuja urafiki wetu, yani mimi na yeye udugu basi.
Ndio.
Mara ghafla nikamwona ndugu yangu kakimbia, na mimi nageuka nyuma kuangalia, namuona msichana, ikabidi na mimi nikimbie.
Msichana mwenyewe ni kama mimi?
Ndugu yangu, vipi kwani?
Safi tu.
Unajua mimi nilikuwa nakuja kwako. Sasa vipi umekaa hapa?
Hivi Ramu, kwa hali ile ambayo imetutokea sisi tokea jana ile, mimi na uwezo wa kukaa nyumbani kweli?
Ndugu yangu, kweli uchawi upo duniani. Yaani nilikuwa nakubishia bure ndugu yangu yani. Unakumbuka ile siku tuliokuwa pale tumelala pale chini? Ikatokea kile kijitu. Oya, mimi katika harakati zangu za kukimbia, nimekimbia, nimekimbia, nimefika sehemu nimeukuta mti. Oya, hapo nishachoka ndugu yangu, nimechoka vibaya mno. Nikasema ngoja nijipumzishe kidogo. Dakika mbili akatokea mshikaji wangu mmoja anaitwa Hansi. Akaja pale. Eh, bwana Lamu vipi? Ah, nikamwambia ndugu yangu mimi nina matatizo. Matatizo gani? Nikamwambia sogea nikuelekeze. Si ndo nikaanza kumhadisia ndugu yangu mimi kasalo tukuta. He, kanisikiliza vizuri. Baadaye bwana, si ndo kanibadilikia. Akawa mwanamke rafiki yangu yule tulomkimbia kule. Oya, kanichanganya babu. Sasa nashangaa, mwanaume anakuwaje mwanamke? Yaani alikuwa mwanaume afu kabadilika akawa mwanamke. Oya, hapo ndo aliponivuruga mwanangu Alfa.
Haya. Unakumbuka kabla yani nilikuwa nakwambiaga yale masuala yalikuwa yananikuta mimi? Nakueleza kabisa ndugu yangu, mimi kuna maswaibu ambayo napitia yako moja mbili tatu. Ila ukaona ni dharau. Oh, wewe muoga sio na nini sio na nini. Mimi nikakujibu sawa, haina tatizo. Na unakumbuka kauli yako wewe kwamba sasa hivi wauni tunateleza. Sasa ndugu yangu, mimi nachoona tuendelee tu kuteleza.
Sasa ndugu yangu, mimi naona kwenye masuala ya kuteleza teleza, unaweza ukateleza kweli ukavunja mkono. Hivi vitu tuachane navyo. Alafu uliniambia kwa umelala umeota, mimi na wewe tunavunja udugu, yani urafiki wetu unakufa. Mimi sasa hivi najaribu kukuelewa ndugu yangu. Mimi naona udugu wetu usife. Yaani kama umeona udugu unakufa, udugu usife, kwa sababu mimi na wewe udugu hazina yetu.
Sasa sikiliza, hilo hapo hilo sio muhimu. Muhimu kwa sasa hivi tudili na huyo mchawi. Sasa hivi tunadili na huyo Hansi huyo. Tukimkamata ama zake ama zetu. Usikute tena unatuchezea sie mchezo kile. Wewe umesema mchawi, tunadili naye.
Ndio. Sasa mimi ndugu yangu nyumbani napanga jipya chapa jogoo. Kama vipi tuondoke tukamkanyage. Tumkanyagie huko huko. Shamba.
Kwanza mtoto wa nani? Huyu mtoto wa nani kudadadeki huyu?
He? Oya we, maandazi road we.
Hmm? Afu wewe baba sikiliza, huyu tukaendelea kumchekea atatuzoea. Alafu nishakutana naye nakumbuka, wewe sio mara ya kwanza ujue huyu.
He? Oya, we ba nini we? Mtoto utoledo nini mwanangu?
Sikiliza, huyu tukaendelea kumchekea atatuzoea huyu.
He? Hebu ngoja kwa. Wewe si mwanangu kabisa wewe au? Wewe si ansi wewe au? He? Sasa mbona unajifanya mwanamke? Unajifanya unakuja kutaka kunipa msaada, dakika ya mwisho unajifanya mwanamke. Kama ungetaka kuwa mwanamke si ungemwambia Mungu akuletee mwanamke? Huyu mtoto mshamba kweli huyu. Oa, tusimchekelee huyu.
Sikiliza Bobu, huyu unapoongea sana anatia huruma, anatia huruma, afu dakika za mwisho tutakuwa tufanye kilichotuleta. Tudili naye.
Oa, tumkanyage.
Baba wewe amwe. Sasa kwa akili yako nafikiri tutakimbia mpaka wapi? Sikiliza namba F. Mimi mwenzako hizi riadha nishazizoea, mimi nishakimbizwa sana. Yaani muone yale maluelue, mimi mwenzako nishazoea. Kwa hiyo wewe sasa ambaye underground, haya mambo kwako utaona magumu. Ulisema mwenyewe hapa ni mwendo wa kuteleza. Tunateleza babu.
Oya, sikulubenda ngoma ya izolo. Indaba, indaba baba mfeto. Oya baba, hii ngoma sasa ishakuwa ya Kimasai, sio tena ya kikabila za kawaida. Oya, ingali ng'ang'atolola ngawo wo. Ingali mangayete. Ingashitili mangawo yekindi ng'ang'ala mangowe. Uwe, na lugha Kimasai. Eh.
Baba, inatosha. Naona hapa anapokuja mimi mweza kukushika sikio sina Korani yote kichwani, sina Biblia yote kichwani. Kwa hiyo hata ukiyapandisha mimi kuyashusha nitakuwa siwezi. Mimi kuna wazo hapa ninao.
Mbona unakimbia matatizo ambayo umeyatafuta wewe mwenyewe? Ikiwa mwanzo ulifanya kwa kujiamini sana, ukiwa wewe na ndugu yako, vipi leo unahangaika kama mbwa uliyekosa mtaa wa kukaa?
Wewe ni nani mpaka unaniuliza hivi?
Oya, oya, we mbwa, nani hakanda unatini unaditi hambo ambayo nankunda tobonda mwana hapo ndani hadi hapo unadi ndi hambo udindi. Wengi wanapenda kuniita King, mwana wa Mazinde, unosogoja mix bayasi kwa jina maarufu wananiita kama mkono wa Guza, mfalme nisiyekuwa na kipingamizi, lakini nina akili kuliko unavyojua wewe, kwenye kiza na kwenye mwanga najua mpaka lilokusibu. Na washagali akateleza.
Msibayasi. Unaonaje?
Unamwamini kweli anajiweza?
Hasa mtu ambaye kaweza kunielezea jambo ambalo mimi mwenyewe niko, yani sijakutana naye na hajawahi kukutana na mimi. Yule mtu jini.
Oya, haya mambo anataka uchawi ujue mwanangu. Unaona kabisa haya maruweruwe yanayotutokea. Kama kweli uchawi ana uwezo, tumkanyagie mwanangu, tutie ndala.
Twenzetu. Ila ngoja kwanza, ngoja. Tunampataje wakati ule mtu wenyewe mimi nilikutana naye njiani tu. Mimi sijui hata anapokaa ndugu yangu.
Ila wewe ulisema kama ana uwezo wa ajabu kwamba neno lolote unaweza ukalizungumza yeye akasikia, yani kwamba ana uwezo huo. Kama vipi tuna tukatulie sehemu tumzungumzie tu, tumuongelee ongelee, asikie, hajui anatusaidia vipi.
Na ili mkasirishe mtu ili afike kwa haraka ni tusi. Tunamtukana akija ndo tunakuwa pole, tunaeleza shida zetu.
Twende tukamtukane, tusi bei gani wewe mbona?
Twenzetu.
Mbona nafika wakati mwenye nashindwa kujielewa? Yaani nashindwa kabisa kujitambua. Watu wananiogopa sasa. Lakini huyu ni nani anafuatilia maisha yangu? Anataka nini? Ni kitu gani anachokitaka kwangu? Eh? Kwa nini mimi? Kwa nini? Hivi wewe ni nani? Na ni kwa nini upo kwenye maisha yangu? Kwa sababu umenifanya nikose amani. Nimekuwa ni mtu wa kuogopa, lakini pia umenifanya niwe na msongo wa mawazo. Unataka nini kwenye maisha yangu? Eh?
Oh, unataka kunijua mimi ni nani? Naitwa Mona. Niko hapa kujibu maswali yako yote unayojiuliza. Na sababu ya kuingia kwenye maisha yako Nahitaji msaada wako.
Ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Hans, wewe huwezi kujizuru kwa sababu mimi nipo ndani yako, na ikiwa nipo ndani yako huwezi kujizuru na lolote. Tambua kazi yangu mimi bado hujakamilisha, na maadui wanazidi kuwa wengi, hivyo inabidi niwafate huko huko waliko.
Yaani mwanangu, tunashukuru sana leo umeamua kuja kunitembelea.
Mama, ni wajibu wangu ninapokuwa na muda lazima nikutembelee mama yangu.
Hapana mwanangu, ni wajibu wako sawa, lakini ni kipindi kirefu sana nilikuwa nakusubiria. Kila nikituma salamu, jamani, mwambieni mwanangu aje, japo nimuone, naona kimya.
Unajua ni mambo ya hapa na pale ndio nakuwa kidogo nimefanya nimeshindwa kuja kwa wakati, na hata hivyo licha ya wewe kuniita, mimi pia kuna jambo limenileta mamangu. Nimekuwa kidogo inanichanganya hivi, kwa hiyo nikaona nikaa nalo mwenyewe sio vyema. Hivyo ni vizuri nikushirikishe kama wewe mama yangu, alafu ujue unanisaidiaje. Mimi nasema
Mwanangu, kwani tatizo nini?
unajua mama, iko hivi nyumbani pale
Mwanangu, una shida gani kwani?
mimi sina shida yote, ni kwamba au mama, ngoja nirudi baadaye.
Mwanangu.
Karibu ndugu yangu. Huyu ndo ndugu yangu ambaye nilikwambia anaumwa. Ana miezi 3 hivi sasa yupo kitandani. Hali yake sio nzuri kabisa.
Na hakuna ndugu yake yoyote ambaye anampatia msaada huyu. Yaani kiufupi wamemtupa. Anapitia wakati mgumu sana. Na mimi ndo rafiki yangu huyu wa damu ambaye namtegemea. Anapokuwa kwenye hali hii, mimi mwenyewe inaniumiza sana. Na ndio maana nimejaribu kutafuta wewe uje unisaidie ndugu yangu, ili ndugu yangu awe sawa.
Mama yake amewahi kuja?
Nakumbuka alikuja siku moja, lakini hakukaa sana, kama dakika moja tu akaondoka. Hakurudi tena. Nilijaribu kwenda kwake, akawa ananipa ahadi tu za kuja, nitakuja leo, nitakuja kesho, lakini sikumuona tena.
Naomba unipishe kidogo.
Nikupishe, utakuwa naye hapa?
Wewe nani?
Pole sana.
Asante.
Rafiki yako anaitwa nani?
Rafiki yangu. Ram. Yuko wapi Ram? Yuko wapi?
Ram?
Yuko wapi?
Ram?
Naam.
Hey.
Ram.